Pana shaka kwamba u mzima na buheri wa afya, mtazamaji wa Bunge TV. Karibu sana katika kipindi cha Jimbo Langu, ikiwa ni siku nyingine tena ambapo tunakutana na kama ilivyo ada tunakukutanisha na wawakilishi wa wananchi katika maeneo ya uwakilishi, nikimaanisha majimbo ya uchaguzi. Na siku ya leo kipekee kabisa tupo mkoani Iringa, Iringa mjini, ambako tumekutana na Dr. Jesca Msambatavangu. Huyu ni mbunge wa Iringa mjini. Naweza nikamuita mwanamama machachari kutokana na jinsi ambavyo anazungumza na kuchangia michango yake katika bunge hili ambalo linaendelea. Lakini pia ukisoma historia ya jimbo la Iringa mjini, hapana shaka unaweza kuamini kwamba ama hakika ni mbunge machachari kutokana na kwamba nature ya jimbo lenyewe jinsi ambavyo lilivyo. Karibu sana mheshimiwa katika Jimbo Langu kwa siku ya leo.
Asante, nashukuru.
Naam, Iringa mjini hivi sasa miaka 4 imetimia tangu upate kijiti hiki cha kuongoza jimbo hili la Iringa mjini.
Yeah.
Nikikupa nafasi pengine ya kujizungumza, umefanya nini na kipi ambacho unajivunia hasa kwamba kwa miaka 4 wananchi wa Iringa mjini waligusa penyewe?
Yeah. Kwanza mwenye macho haambiwi ona. Wananchi wa Iringa mjini wanaona kinachoendelea ndani ya jimbo lao, na mimi niwashukuru kwa nafasi walionipa na heshima kubwa walionipa ya kuwawakilisha bungeni. Nina uhakika sijawaangusha na wao wanaona, kwa sababu siku hizi mambo yako wazi tu, ni utandawazi. Lakini pia nichukue fursa hii pia, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama wana Iringa mjini tusipoishukuru serikali ya awamu ya 6, lakini mwanzoni pale serikali ya awamu ya 5 kwa namna ambavyo walitufanyia mambo. Kila kile ambacho mimi kama mbunge nilikiwakilisha wananchi walichonituma na nilichoona cha muhimu kwenye jimbo langu, kwa kiasi kikubwa kilifanyiwa kazi. Wakati naingia katika jimbo langu tulikuwa tuna changamoto kubwa kwanza kwenye mashule. Watoto wetu walikuwa wakifaulu shule wanapata second selection, yani wanachaguliwa mara mbili kwa upungufu na ukosefu wa madarasa au vyumba vya madarasa na wakati mwingine upungufu wa madawati. Kwa hiyo zilikuwa ni changamoto kwamba hamwachukui watoto wote waliochaguliwa Novemba kujiunga Januari, mnatakiwa msubiri wengine waingie mwezi wa 3 kwa sababu hamna vyumba vya kutosha. Hilo tulilileta serikalini na serikali ya Mama Samia awamu ya 6 wakatusaidia. Kwa mara ya kwanza wakatupatia karibu milioni 660, tukapunguza changamoto kwenye shule zetu za sekondari, tukapeleka madarasa 33, tukapewa tena milioni 900, tukapeleka madarasa 45, lakini tukapewa shule kubwa mbili nzima nzima, yani hizo sio madarasa, yani shule mpya hazikuwepo.
Maanake mpya hazikuwepo zikajengwa.
Wananchi wa Iringa ndio maana nasema wanaona shule mpya mbili, moja tukaijenga Isakalilo sekondari na nyingine tumeijenga Kilongaena sekondari.
Na
Lakini pia katika yale madarasa ya nyongeza tukafanikiwa kuongeza pia shule nyingine mpya ambayo ni Shabaha, wananchi wanaifahamu. Lakini kupitia mapato yetu ya ndani pia ni washukuru waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mstahiki meya wangu Ibrahim Gwada, nao wakaweka effort kubwa tukajenga shule nyingine mpya eneo la Igumbilo. Kwa hiyo sasa Iringa Manispaa hatuna tena changamoto ya madarasa. Sana sana kuna sehemu yanazidi. Kwa hiyo tunataka tu maintain hiyo hali ili isije ikatokea tena tukaja kuwa na upungufu mkubwa wa madarasa kama ambao niliukuta.
unataka kumaanisha kwamba pengine mwaka ujao 2025 ajenda ya
Waichague CCM kwa sababu ndo tuta maintain hiyo hali.
kwamba ujenzi wa madarasa itakuwa moja ya vipaumbele.
Hautakuwa moja ya vipaumbele, tutakuwa tuna balance zile sehemu zenye gaps. Tuna maboma ambayo tumeanzisha, wananchi wameanzisha, tutamalizia hayo. Lakini kuna sehemu zile huwezi kujua, kuna watoto wengine wanazaliwa wengi sana kwenye kata kuliko miaka mingine. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia kata za hivyo ili tu balance mambo. Lakini hali ilivyo mpaka sasa hivi ni nzuri kwamba hatuna tena upungufu. Na madawati tulikuwa tuna changamoto, lakini tumepeleka madawati mwaka jana mengi. Mwaka huu mimi mwenyewe kama mbunge nimepeleka karibu milioni 25, tutengeneza mabenchi tunapeleka kwenye shule za msingi. Walimu wetu kwa hapa ni kwenye swala la elimu.
Naam.
Hiyo ni sekondari. Msingi tumeongeza madarasa. Tulipewa zaidi ya milioni 580 kumalizia maboma na kujenga madarasa mapya. Tumejenga madarasa kwenye shule zetu za msingi nyingi, tumeboresha. Ingawa bado kuna changamoto kwa sababu shule za msingi nyingi in real sense ziko katika uchakavu mkubwa. Na of course kwenye bajeti ndio maana tunaiomba sana serikali kwamba angalau nguvu kubwa waliofanya kukarabati shule za sekondari kongwe waelekeze kwenye shule za msingi. Tukapeleka matundu ya vyoo karibu ya milioni 264 kwenye shule za msingi. Na hii ninavyowaambia ni zile fedha nyingi ambazo tumeziinject mpaka 2023 Juni. Hii bado tunaendelea na utekelezaji wa miradi mingine inayoendelea saa hizi ambayo tutaielezea Juni. Lakini si mbaya. Kwenye shule za msingi pia tumeletewa shule mpya. Tumeletewa shule mpya. Kwa hiyo kuna shule ya msingi Njia Panda Shikizi, tumejenga madarasa karibu 17 pale. Lakini kuna shule ya msingi nyingine Kitwilu B. Nayo tumejenga shule ya msingi mpya kabisa. Yaani hiyo ni bango kitita tunaita, iko kama ilivyo nzima nzima tumeletewa.
Bango kitita. Naam.
Lakini Kihesa sekondari pale, no, Kihesa shule ya msingi na kwenye tuko tuna changamoto, tumeleta shule shikizi, watoto wameanza. Pamoja na hivyo, juhudi za kuendelea kuboresha shule za msingi sehemu mbalimbali zimekuwa zikiendelea. So far kwenye elimu we are fine, tunafanya vizuri na tunakwenda kwenye afya. Nimeingia pale pia tulikuwa tuna shida kubwa ya msongamano mkubwa kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Iringa.
Frelimo bila shaka.
No, hospitali ya mkoa wa Iringa ya rufaa, government hospital wanaita.
Naam. Aha, hospitali ya mkoa, naam.
Sasa kwa sababu gani Frelimo ilikuwa ni kituo cha afya? Yaani nimeingia pale tangu 2018 Frelimo ililetewa milioni 400. Tangu 2008 haijawahi letewa tena. Kwa hiyo ile ni hela ya kituo cha afya ambacho serikali imetupatia safari milioni 500, tumejenga kituo cha afya Mkimbizi. Kwa Frelimo ilikuwa ni ndogo, ni hospitali ya wilaya, lakini ilikuwa imefanywa uwekezaji kama kituo cha afya, zaidi ya kituo cha afya cha Mkimbizi, ambacho sasa serikali imetujengea full package kituo kizima.
Naam. Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapoongea, hospitali ya Frelimo tushaletewa zaidi ya bilioni 2. Na wananchi wanaona pale palikuwa tu pana OPD, jengo la kupokelea wagonjwa, alafu na kutibu wagonjwa nje, na combine ward moja ya kina mama kujifungua pale. Sasa hivi ninavyoongea tuna mawodi tayari matatu. Wanaume kawaida, wanawake kawaida, watoto kawaida, lakini tumeongeza na lingine combine kwa ajili ya wanawake, tumeongeza theater, tumeongeza mortuary pale. Tumeongeza kichomea taka kile cha kisasa kabisa. Kwa hiyo sasa imekuwa at least ni hospitali ya wilaya. Ile sasa inapunguza changamoto kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Iringa ya rufaa sasa.
Ya rufaa hiyo. Naam.
Kwa hiyo wananchi, na tumeletewa madaktari pale, tuna watumishi zaidi ya 100 na lakini tu kwa hii miaka miwili ya Mama Samia tumeletewa karibu wafanyakazi 45. Hizi ajira mpya ambazo waliletewa. Okay, tumeletewa na daktari mmoja bingwa wa mifupa yuko pale. Sasa hivi anatumia sana hospitali ya wilaya ya mkoa kwa sababu ilikuwa bado hatujakamilisha vifaa vyake. Lakini sasa nafikiri vifaa tumeletewa CT scan, tumeletewa x-ray mashine kubwa kiasi kwamba umeme wetu ulishindwa kuiendesha ya kisasa sana. Kwa hiyo ikabidi tubadilishe na transformer. Lakini bado napeleka shukrani zangu kwa mheshimiwa madiwani, wameleta pale generator standby. Baada ya serikali kutetea umeme na nini, wao wamenunua generator kwa mapato yao ya ndani. Kwa hiyo mkurugenzi wangu na meya nawashukuru kwa sababu juhudi za serikali wanaenda nazo sambamba. Wanapoona kuna gap, wana fill gap. Kwa hiyo huduma za afya this time tuko vizuri. Vituo vya afya tumejengewa viwili, na cha mapato ya ndani kimoja ambacho kiko mkoa wa Hoho kule, lakini kipya kabisa ni hicho cha Mkimbizi na cha Isakalilo ambako kimeanza, vyote vimeanza huduma. Kile cha Mkimbizi kinafanya huduma hadi upasuaji.
Naam.
Kile cha kule Isakalilo bado tunamalizia, lakini wameanza clinical zile services wanazifanya. Zahanati tumeletewa kama 4. Kwa hiyo tumepeleka Ugere ambako kulikuwa kuna kabisa zahanati. Tumepeleka kule na tumepeleka Nduli, tumepeleka na sehemu nyingine. Tuna kituo cha afya Ipogolo tuliinjektiwa karibu milioni 350 na kidogo, na chenyewe kimeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Niliomba hapa tupate combine ward ya kisasa kwa ajili ya Ipogolo.
Naam.
Changamoto ya jimbo la Iringa mjini liko katikati, linazungukwa na majimbo yote ya mkoa wa Iringa.
Ya mkoa wa Iringa, naam.
Ukitoa tu ile Mufindi kusini na kaskazini na ile Mafinga, ukitoa yale majimbo ya Mafinga, haya mengine yote yanazunguka jimbo la manispaa.
Ukizungumza Kilolo, Isimani.
Kilolo, Isimani na Kalenga. Sasa unakuta kwamba kwa mfano mtu anayetoka Ifunda anatakiwa apite Iringa mjini akatibiwa kwenye hospitali ya wilaya yao ambayo iko huku chini Itunundu. Kwa hiyo hawezi kupita Iringa mjini, atatibiwa mjini.
Lazima atapata huduma.
Unakuta mtu anayetoka Ruaha Mbuyuni anatoka Ilula. Aha, huwezi kuamini mtu atoke Ruaha Mbuyuni apite Iringa mjini manispaa aingie Kilolo akatibiwa kwenye hospitali ya wilaya. No, atakuja Iringa mjini.
Itakuwa changamoto.
Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunaomba sana support ya hospitali yetu ya wilaya. Lakini serikali wamesikia, baada ya kujenga hoja humu ndani wametujengea haraka sana hospitali ya wilaya. Kwa hiyo sasa hivi tunahudumia hata majimbo ya wenzetu. That's fine kwenye afya.
Kwenye swala la afya. Tuangazie swala la umeme. Kwa namna gani ambavyo
Swala la umeme ndani ya manispaa ya Iringa, swala la umeme pia sio issue kubwa. Yeah, sio issue kubwa kwa sababu
na ndio kitu anasema kwamba wabunge wa mjini huwa mnakuwa na faida mambo mengi, Yanakuwa mazuri kweli kweli.
Ya, sasa tatizo letu ni kukatika katika kwa umeme, lakini sio ukosefu wa umeme. Ila nina changamoto kwenye maeneo ya pembezoni. Kuna mradi tulikuwa tumeiomba serikali wakatupromise kwamba wanafanya peri urban. Sisi tuna ni mijini, lakini unakuta ile mipaka ya kijiografia inachukua hadi vijiji.
Naam.
Vyote vinaonekana ni manispaa, lakini ukiangalia mazingira yake ni kijiji. Kwa hiyo wale ukiwaambia waingize kwanza umeme kwa bei ya manispaa 300,000 na hawawezi, kwa sababu economically hawako well off kama walio wa mjini. Tumeomba hiyo peri urban, serikali imesikia, inatufanyia umeme jazilishi. Wakati naingia nilikuwa na mitaa karibu 10 na ambayo haina umeme. Mpaka naongea sasa hivi nafikiri nimebakia na mitaa mitano tu. Mitaa vijiji hivyo, maana yake ukisema mitaa almost is like a village.
Naam.
Sasa nina Ugele hakuna umeme, nina Mosi hakuna umeme, nina Mtalagala na Msisina hakuna umeme, nina Kagrielo Machinjio kule ndo bado. Hii budget nimeomba na tumepeleka special request nikiwa na uhakika kwamba tutapush umeme uende kule. Lakini nilikuwa na Mkoga, nashukuru tumeletewa umeme, umeme upo kule, maji yamekwenda. Hii mitaa karibu yote maji yamekwenda. Kwa maana ya umeme Iringa tunaweza tukafika 90%.
Naam.
Yeah, tuko 90. Kwa maji tuko 98.
Sasa
Yeah, yani 98. Nilikuwa namuomba waziri awe anatafuta sehemu za mifano. Afanye tu 100% ili aseme kwa Iringa tumefanya 100%.
kwamba malizie hizi asilimia ambazo zimesalia ili isalie kuwa sehemu ya mfano.
Yeah, nimebakia na mitaa miwili tu.
Naam.
Mtaa wa Mosi ndo hauna maji ambako ninapelekewa sasa kuchimbiwa kisima kirefu kwa huu mpango wa juzi. Nimepeleka wafanya utafiti. Of course walitafiti hawakuta maji, lakini kwa ahadi ya Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu Dada Zainab anasema inabidi waende na vyombo vya kisasa zaidi wakafanya utafiti ili wadrili kwa ajili ya watu wa kule ambako ni mlimani kidogo, ni juu ya mlima, na watu wa Ugele wanapata maji ya kisima tuliochimbia cha kawaida cha loko. Tuna fly wapate kisima kizuri zaidi. Kwa hiyo na kwenyewe watakwenda kufanyiwa, lakini na eneo lingine ni Kipululu. Kipululu tena nilisahau, Kipululu kwa tumewajengea ni kama kijiji kipya hivi. Tumewajengea na shule ya msingi, tumepeleka na madarasa matano. Wenyewe wananchi walianza kwa matatu, mimi mwenyewe mbunge wao nienda kuchimba na msingi, lakini tumepeleka matano, wanaendelea.
Nilishuhudia ukichapa kazi wakati mnafanya mambo
Absolutely, absolutely. Na saa hizi tunapeleka sasa Kipululu kuchimba kisima. Kwa hiyo visima vitano ambavyo waheshimiwa wabunge tumepewa.
kwenye huu mgao wa visima vitano vitano.
Of course majimbo ya mjini tuliambiwa hatupewi, lakini tumepewa. Kwa hiyo hivyo tunakwenda kuchimba huko. Lakini tuna changamoto kwenye mashule, tulikuwa tumeomba hapa na nimechangia kwa maandishi kwamba serikali ione, kwa sababu sasa inaleta miundombinu ya kisasa sana kwenye mashule. Tukiacha kwa kutegemea zile shule zilipe bili zile, hawataweza. Kwa hiyo kuna namna fulani mimi binafsi nilichopendekeza, sababu wale ni watoto wetu, no way out. Waangalie namna ambavyo watatuongezea fedha kwenye bili za maji. Sasa wananchi wakinichukia shauri lao, lakini uhalisia ni kwamba lazima watoto wapate maji mashuleni. Tuongezewe hata 2000 kwenye bili kila mtu, kwenye kila mtu mwenye mita kwa mwezi, ili shule zipewe maji, miundombinu ya vyoo na vitu vingine isiharibike. Huo ni mchango wangu. Kwa hiyo tuna changamoto kwenye mashule maji, hasa kulipia bili. Sio kwamba maji hayajafika, ila ulipiaji wa bili unakuwa shida.
Naam.
Kwa hiyo otherwise Iringa maji tuko 98%, tutamalizia ifike 100. That's my hope mwakani. Lakini kingine wakulima, wananchi wangu Iringa mjini mimi ni wakulima.
Swala la kilimo tutakuja kuangazia fursa za uwekezaji katika mkoa wa Iringa, sasa jimbo la Iringa mjini, lakini tuangazie miundombinu.
Twende kwenye miundombinu.
Ni swala ambalo ni pasua kichwa kweli kweli katika maeneo mengi, na inatajwa baadhi ya barabara za mitaa, mtaa wa Mkwawa na mitaa mingine kwamba hali si shwari sasa kipindi hiki cha mvua.
Ni kweli. Ni kweli katika swala la changamoto kubwa tulionayo ni miundombinu ya barabara. Hiyo miundombinu ya umeme na maji tumesema ya barabara. Barabara, hata hivyo tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa sababu 2021 wakati naingia manispaa ya Iringa sisi kwanza tuna mtandao wa lami wa barabara, barabara zote kwa ujumla wake ni kilomita 541. Ukitoka kwenye zile 100,000 na ngapi za nchi nzima za mijini ambazo TARURA wanadili nazo. Sisi tuna 541 point something. Unaona? Sasa katika hizi 500 mtandao wa lami na zege ni 42 tu, ni kilomita 42 point something tu. Unaona, katika 500 mtandao wa barabara lami na zege ni 42 tu.
Kilomita 42 pekee.
Yani alafu kilomita za changalawe tuna kama 105 kilomita za changalawe. Lakini tuna kilomita 393 ni udongo.
Sasa na Iringa ilivyobarikiwa na mvua, sasa udongo, mvua zikinyesha lazima ziondoke kidogo na udongo, lazima kutokee changamoto. Lakini barabara zake bahati nzuri zinapitika zote. Yani ikitoka kama hakuna mvua na zimerekebishwa zinapitika msimu wote.
Mvua.
Ikitokea mvua sasa ndo zina katika katika.
Sasa mkakati wako kama mbunge kuhakikisha kwamba hizi barabara ambazo umetaja ni za udongo na changarawe at least zijengwe kwa kiwango cha lami ni imefikia hatua gani?
Na mimi nachoona serikali ina nia ya dhati kwamba zote hata zingejengwa kwa lami. Lakini lazima Watanzania tukubaliane kwamba sisi wenyewe ndio tunaoijenga nchi. Yaani serikali haiprinti hela tukwenda kununua lami na kujenga, no. Sisi tunataka tulipe kodi, sisi tunataka tuzalishe. Sasa hali ya watu wetu ya uchumi ndio inayo reflect hali ya uchumi wa nchi kwa nchi yote duniani. Sasa kwa kuwa budget huwa zina, yani ni chache, ndio maana unapewa kidogo kidogo na kila mtu apate. Lakini nashukuru, naipongeza na kuishukuru serikali kwa sababu 2021 wakati naingia, sisi tulikuwa tunapewa fedha za TARURA bilioni 1 na milioni 300 kwa mwaka. Tulivyoanza 2021 2022, maana yake sasa serikali ya awamu ya sita wakaanza kutupa bilioni 2. Kwa mara ya kwanza tukapewa bilioni 2.2. Tukapunguza kidogo hiyo crisis ya kuwa na barabara ambazo ni korofi zaidi. Mwaka 22 23 tumepewa 2.5 B, bilioni 2 milioni 500. Na 23 24 tumepewa bilioni 2.8. Kwa hiyo utaona kama serikali ina kila mwaka inatupandishia fedha kutusaidia. Na wao wanaona wanaona kwamba angalau kuna vilami vinatengenezwa Iringa, wanaona kwamba mlima wa Kihodombi ule tumeubomoa wote. Sasa hivi tumeweka lami, kwa hiyo watu hawapiti tu kona za zizi kulikokuwa kuna changamoto kubwa na malori na bajaji na ice, wanapita kule. Wameona zizi pale mwisho wa lami kwa Mzee Lugenge tumeunganisha ile barabara yote mpaka kutokea Don Bosco inaungwa chuo kikuu cha Mkwawa. Tumeweka lami ndani ya chuo kikuu cha Mkwawa chote tumeweka lami. Wananchi wa upande wa huku na upande wa kule wanavuka wanapitia. Wameona. Kuelekea Ikonongo tumeongeza kilomita 1 ya lami pale. Wameona. Ukiingia Mtwivila tumewajengea lami kwenda pale Magic Site. Kuna eneo la lami pale tumeweka. Wananchi wanaona. Ilala kuna kipisi tumewapigia lami, wanaona. Mshindo kuna kipisi tumeingiza lami, wanaona. Kwa hiyo sasa hivi sasa ninaomba kama Mungu mambo hayatakwenda ndivyo sivyo, tunaanza kujengewa sasa. Kuna sisi tuko kama zone hivi. Zoni ya Kihesa ile ukiangalia eneo la Mkimbizi na Mtwivila ndio ilikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara za lami, ndio hiyo unayosema Mkwawa, unaunga moja kwa moja kwenda hadi Mkwawa. Kwa hiyo kule tumeipa mradi wa TACT, tunataka tujenge lami karibu kilomita 4. Kwa hiyo angalau kule
Ambazo kilomita 4 kwa mjini mnapiga barabara sehemu kubwa sana.
ya tunapiga, ndio maana tunataka hiyo kata mbili hizo Mkimbizi na Mtwivila ipigwe lami moja yenye akili, iwekwe mifereji yenye akili, angalau tu tumepunguza changamoto kubwa ya kilio cha barabara kwa eneo lile. Nitabakia na sehemu moja sasa huku chini Ipogoro, kanda ya Ipogoro Ruaha huku nako sasa nikipata kama kilomita 4, manake hii miradi ya TACT imebidi nifanye diversification tupate kila mahali. Kwa hiyo kule Mtwivila tunawapelekea barabara hizo kilomita 4. Lakini Kihesa wanapata soko, wanabadilishiwa soko, linakuwa at least soko la kisasa. Lakini huku chini kanda ya Ruaha tunajenga daraja kubwa linalovuka ule mto, mto Ruaha ndogo. Karibu litagharimu nafikiri 6 billion. Na kama mfanya feasibility study mpya inawezekana zikazidi. Na wanatungia na matao yake ya lami kama kilomita 3-3. Kwa hiyo angalau mji wa Iringa utakuwa na Iringa ndani njia zingine za kupitika. Lakini kuna Iringa bypass. Hii haikuwepo kwenye budget. Hii ni kilio cha mimi mbunge kulia humu ndani na mama usikivu wake, serikali ya awamu ya sita wamejua wenyewe hela walikopata, wameanza kutubomolea ile barabara. Iringa bypass haikuwepo. Kwa hiyo hiyo wameanza, wananchi wameona.
Naambiwa sasa hivi hatua zimepigwa, feasibility study imefanyika
Yes, madaraja 7 yameshajengwa.
na wananchi wangetamani sana kujua maendeleo yake hivi sasa.
Madaraja 7 yameshajengwa ya ile barabara. Wao wameona inavunjwa vunjwa, wameona jinsi kulivyovunjwa vunjwa kule. Lakini sasa tulikuwa tunataka iende haraka. Of course ni bilioni 40 ile ni barabara ya kilomita 7 2.3. Lakini bilioni 40, unajua Iringa ni milima. Kwa hiyo ni kubomoa milima, ni kuvunja mawe. Kwa hiyo inagharimu na ni barabara mpya. Kwa hiyo bilioni 40. Sasa hivi mkandarasi yupo site anaendelea. Nafikiri tumuombe Mungu kwa kweli mpaka mwakani labda inawezekana walikuwa wameniambia wanaanza kufukuzana nayo kwa sababu mkandarasi ashapatikana. Maana akishapatikana mkandarasi maana yake na fedha zimeshatolewa na kila kitu.
Mtu anaendelea kujenga.
Naam, Mheshimiwa, muda wetu tunaambiwa kwamba si rafiki.
Sawa.
Tuzungumzie fursa za uwekezaji katika mkoa wa Iringa tukiwa tumebakiwa na dakika chache sana. Iringa ni moja ya mikoa tajiri, niseme hivyo, lakini vinara wa uzalishaji.
Yeah.
Watu wengi wanatamani kuijua Iringa, lakini pia miongoni mwa wananchi wa Iringa wanatajwa kwamba ni wachakarikaji, na ukienda Kariakoo kule utawakuta wengi.
Ah, ni wachapakazi sana. Ndio matajiri wa Kariakoo.
Naam,
Iringa na Njombe.
ni kipi ambacho namwambia yule ambaye anatamani kuja kuwekeza Iringa
Kwanza ya kuwekeza Iringa, kwanza rich kwenye kilimo, rich kwenye ufugaji. Kwa sababu tuna maeneo ya kutosha, fertile climate ni nzuri, conducive. Sisi hata kama nini mafuriko yale kule sisi waga yatokei sana, ni mara chache kwa sababu milimani.
kwa sababu ya mwinuko ndio?
Sasa uwekezaji kwenye kilimo, lakini tuna fursa kubwa sana ya uwekezaji kwenye utalii. Unajua mbuga kubwa ya kwanza sasa kwa Tanzania na ya pili kwa Afrika ni Ruaha National Park. Yaani ni mbuga ambayo ilikuwa ni utajiri ambao ulikuwa hujavumbuka. Sasa umevumbuka. Kwa hiyo tupo pia kwenye uwekezaji kwenye, kwanza hizo ndo fursa kwenye kilimo. Njoo kule ndo kings wa maparachichi, sisi ndo wafalme wa maparachichi. Lakini pamoja na chai, pamoja na ukiona watu wanachoma choma mahindi mijini humu ujue yametoka kule, njegere na matunda matunda vinatoka Iringa. Sisi ni moja ya mikoa ile inaitwa ni kapu la nchi, la kulisha nchi.
Naam.
Sasa kuna fursa hiyo ya utalii. Sasa hivi uwanja wa ndege ule wa Iringa umepanuliwa, mandege makubwa yanaanza kushuka, lakini pia tunajengewa kituo kikubwa kimeanza pale Iringa tayari, na washukuru sana serikali, Wizara ya Mali, kupitia Wizara ya Mali Asili wanatujengea majengo makubwa mawili pale ya billions of money, zaidi ya bilioni 10 na kwa ajili majengo ya magorofa kama manne manne hivi kwa ajili ya kituo cha utalii kusini. Mikoa yote 10, information za machifu akina Mkwawa, waliuawa vipi, kwa nini waliuawa, kwa nini kichwa chake kilichukuliwa kwenda Ujerumani, utapata pale Kimondo cha Songwe, utapata pale Viboko wa Katavi, utapata pale Iringa, Kitulo Flora and Fauna, utapata information zake pale. Ukitaka sijui kuku wale wa kienyeji wanaokaa kwenye mapango hivyo, yaani pale patakuwa ni kituo cha
Kuku wa kienyeji anakuwa kwenye mpango Kwale au unamaanisha?
kuku. Wewe nenda Njombe kule kuna mapango ya kuku hao, yani wao ni kuku wa kienyeji hao, lakini hawajawahi toka, yani wanakaa ndani ya pango tu huko, utayapata pale.
Naam.
Kwa hiyo ukitaka vivutio vingi vya utalii vya kusini utavipata pale Iringa, taarifa zake. Halafu tunakwambia nenda Udzungwa kwenye mbega ambao huwezi kuwakuta dunia nzima, utawakuta kule kwenye milima ile ya Udzungwa. Lakini ukitaka medicinal plants, yani waganga kienyeji wenye dawa za ukweli ambao kweli wanachukua kwenye miti shamba, miti iliyobaki ndio iko huko.
Ni waganga wa tiba asili. Waganga wa tiba asili, naam.
Tiba asili, Yani ndio miti iliyobakia. Hii tunaita kwa mfano hiyo misitu ya Udzungwa ni virgin forest, ni misitu ambayo haijaingiliwa, yani haijaikatwa miti yake tangu kuumbwa kwa dunia. Na sometimes labda hata binadamu hawajaingia mle ndani wengine. Kwa hiyo njoo, kuna vivutio vya utalii, hizo ni fursa tulizonazo Iringa. Pamoja na mambo mengine usafirishaji, kwa sababu kule tunalima mbao, tunalima miti ya mbao. Kwa kama una magari ya usafirishaji, of course nikwambie tu leo kama ulikuwa hujui, matajiri matransporter wakubwa wa nchi sita wanatoka Iringa mjini, ndani ya manispaa ya Iringa. Kwa hiyo una shida ya malori, wewe nipigie mimi mbunge wa Iringa mjini, nitakwambia unataka malori mangapi ya kubeba mafuta 100, nitakuunganisha na kampuni za kinasa. Unataka sijui kubeba nini, tumbaku sijui nini, nitakuunganisha na kina Huwe. Yapo transporter, big transporters 6 wako Iringa. Viwanda, kiwanda kikubwa cha maziwa, yogurt na whatever. Ukitaka ng'ombe mkubwa mwenye kilo nyingi nchi hii utampata ndani ya Iringa. Kwa hiyo tuna vitu vingi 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 vingi, muda hautoshi.
Ambavyo muda hautoshi. Swala ambalo pia
Na watu wake tuna nyama special, lakini hizo sio muhimu.
na nyama special. Kuna jambo jingine ambalo pia mtazamaji hasa mkazi wa Iringa angependa kulisikia. Kwa kuhitimisha, kumekuwa na mgogoro kati ya waendesha daladala na bajaji. Pengine hatua za kutatua kwa sekunde chache sana zimefikia wapi, na umpe neno mtu wa Iringa kuelekea 2025 ambako bila shaka unarudi kwa kishindo.
Yaani ukishaona watu wanagombana, wanagombania maslahi, ujue wana akili kubwa. Kwa hiyo mimi vijana wangu wa bodaboda wana akili kubwa, vijana wangu wa daladala wana akili kubwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna msigano. Ukiona umeweka binadamu pamoja wamekaa kaa tu hawaelewi, yani wapo tu hawagombani hata wanavyotafuta riziki, ujue hao akili zao kidogo, afya ya akili inakuwa sio nzuri. Wale afya zao za akili ziko vizuri. Mimi tunachotatua kwanza, tunatengenezea miundombinu ya barabara ili kutoa, unajua sisi barabara kubwa inayopita kwenda mikoa 6 ya kaskazini, mikoa 6 ya nyanda za nani, kanda ya ziwa, inapita ndani ya mji wa Iringa. Kwa hiyo tumewalimit ya daladala na bajaji wengi wasitumie sana ile barabara kubwa pale, yapite malori nayo magari makubwa. Lakini sasa ndo inatokea changamoto sasa.
Hawa wanataka kupita, anataka kupita, ndio wanagombana namna hiyo. Lakini viongozi wangu wako makini, mkuu wangu wa wilaya yuko makini, DC, mkuu wa mkoa wako vizuri. Kila inapotokea changamoto wana intervene, tunakaa pamoja nao, tunayaweka vizuri. Lakini vijana kwenye kutafuta lazima wasigane. Mimi kama mbunge wao huwaga niko nyuma yao tu, ila huwa nawaelekeza tu, msipigane, msifanye hivi. Na kikubwa nawasemea ili kuondoa changamoto ya barabara. Tunajua itaisha, Iringa bypass ikisha, ile changamoto itaisha, kwa sababu malori yote tutahamishia kule, wenyewe watatumia barabara zao kama kawaida, hatagombana.
Nikushukuru sana mheshimiwa kuwa pamoja nami katika kipindi kwa siku ya leo.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji wa Bunge TV, nilikuwa na Dr. Jesca Msambatavangu. Huyu ni mbunge wa Iringa mjini. Tunaweza kumuita mbunge machachari kutokana na namna ambavyo amekuwa akichangia mijadala mbalimbali inayohusu jimbo lake la Iringa, lakini taifa zima la Tanzania kwa ujumla. Jina langu naitwa Damian Mnyikwa, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha jimbo langu kukufikia kwa siku ya leo, ni kutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.